Na mtazamaji, tukielekea viwanjani ni kuwa warsha ya siku 2 ya wanariadha iliyoandaliwa na Kamati ya Taifa ya Olimpiki humo nchini NOCK ilikamilika leo jijini Nairobi. Mafunzo hayo ambayo yalilenga kusaidia wanariadha kupata mafanikio wakati wanajiandaa kwa mabadiliko yao ya kazi yalikuwa yamewavutia wanamichezo kutoka mashirikisho 28 yanayohusiana na NOCK.
Warsha ya siku 2 kwa wanamichezo iliyoandaliwa na NOCK iliwajumuisha takriban wanariadha 60 kutoka mashirikisho ya kitaifa ya NOCK Kenya, wakiongozwa na nahodha wa timu ya taifa ya ndondi Nick Okoth, ambaye alifuzu kwa michezo ya Olimpiki ya Tokyo iliyoahirishwa hadi mwaka ujao. Warsha hiyo ililenga wanariadha wasomi ambao wako tayari kujimudu kwa njia nyingine bila ya kuwapo kwa michezo.
What we want to sell and want to empower athletes with coaching is just one aspect of transitioning away from sport. Yes, some of them will go into coaches, some of them will go into sports administration, some of them will stop sports at all and go into a full-time career and a job in terms of what they studied in school.
As you all know, is the anti-doping education. This is a big issue within Kenya, and there's a National Olympic Committee. We want to be proactive in terms of educating all our teams, and every opportunity we get, we train them.
Pia iliwalenga wanamichezo ambao wako kwenye mchakato wa kufanya mabadiliko yao kutoka kwa michezo.
It was a really informative forum. We also learned how to fuel and motivate ourselves. Yeah, since there's an upcoming event, the Tokyo 2021 Games.
We should have more of this, especially on the athletes. Like we need this one, and then we need like to see somebody like to cancel us what we're supposed to do, like this one today. This one today we really enjoyed, and then it teaches me a lot. Actually, not me, even everybody, like every athletes.
Shughuli hiyo ni mpango wa kamati ya Olimpiki ya Kimataifa, tume ya wanariadha ya IOC. Frederick Muoki, Darubini Michezo.